Hao watu wamechoka. All they need is payment. And Madam Governor, today is on a Friday. We are giving you until Monday. Failure to that, personally, me starting with my own family, I want to direct all my family members, friends, relatives, and all people who claim to be my good friends. On Tuesday, very early in the morning, we will head to Machakos. Chukueni matresi zenyu, chukueni vitu zenyu za nyumba, chukueni kila kitu. And I want to tell the governor of Machakos, clear the Machakos County headquarters offices. That will be our next home. We will not get out of there until we are paid ama mtupatie uniforms zetu. Sisi tumechoka kuwabembeleza. We are simping out here. We are begging. Ah, watu wana beg. Na wasikia mpaka kwa sauti zao. Mama, mama, mama. Wale watu over 100 people out there begging. Watu watabeg mpaka lini? Mimi familia yangu, and I want to request wale watu wote wako Machakos and Kenya at large. You've been following our story for the longest. I want you to stand with us for this time. Not only the business people of Machakos, the young people, women, mothers, and everybody. Personally, I'll mobilize people from my community, people who have always depended on my sweat. They come, we go to Machakos. So on Tuesday, Madam Governor, if you don't listen to us, expect SAMMY KIOKO, the entire family, and these contractors, and everybody who has suffered in the hands of Machakos to come to that county. We will sleep there, we will spend the whole day, not only the whole day, we will spend the whole night there. We will sleep kwa barabara kama watu hawana makwao. Enough is enough. Those people who are waiting us outside there, those are goons. You, the media, you've experienced what we call intimidation right on your faces. Those people outside there waiting for us, we want to tell them we are not fearing. Sisi sasa hatuwaogopi. Sasa pia tumewabembeleza kutosha. We are going outside there. We are going to meet them. We see what is the worst that can happen. Thank you so much, the media. God bless you.
So ladies and gentlemen, kuna history mpya ambayo imeweza kutokea and it's a trending news at the moment, ambapo kuna yule jamaa kutoka nchini Kenya ambaye ametoka sehemu za Machakos, mwenye anafahamika sana nchini Kenya kwa vichekesho vyake ambavyo anavifanya kila uchao, na ameweza kushika roho za watu wengi sana nchini Kenya baada ya kwamba ameweza kuzuka hapo juzi, ambapo alikuwa anadai haki yake yenye anasema kwamba alifanya kazi na county government ya Machakos, ambapo alikuwa anapaswa kulipwa takriban milioni 19 na serikali ile, lakini ikamrusha. Hivyo basi kuna watu wengi ambao walijitokeza ili mradi waweze kupaza sauti kwa minajili yake apate msaada, ikiwemo Mike Sonko, lakini mpaka sasa tunavyoendelea kuongea hakuna mtu yoyote wala hakuna haki ambayo imeweza kutokea kwake, of which jana tuliweza kuona video ambazo zinaenea kwenye mitandao ambapo kuna baadhi ya polisi kama sikosei, ama majambazi tuwaite, kwa sababu hawakuwa na dressing yoyote ya kuonyesha kwamba hao ni polisi wa nchi ya Kenya ambao walikuwa wametumwa kwa minajili ya kumshika, ambapo kulingana na video ambayo tuliweza kuziona hata hapa kwa KG Chipande ni video ambazo sio nzuri, kwa sababu alionekana akipigwa viboko mpaka mwisho wa siku akawa hawezi mpaka kutembea ye mwenyewe, ambapo alichukuliwa na gari ambulance ili aweze kupelekwa hospitali, lakini tatizo ni kwamba hata hospitali aliyopelekwa, huduma ambayo alikuwa anastahili kupewa kwa vile ambavyo alikuwa yuko kwenye ile state yenye ilikuwa ni ngumu yeye kupata uponyaji wa haraka. Hivyo basi the information that imetufikia hapa, ameweza kuchukuliwa na kupelekwa jijini Nairobi, that is Nairobi Hospital, kwa minajili ya matibabu zaidi. Na sababu kubwa ambayo imetokea mpaka hichi chote kikatokea, ama kisa kikubwa ambacho kimetokea hichi kikatokea, ni kwamba the jamaa alifanya kazi na serikali, that is county government, na mwenyewe alitarajia kwamba kuna vitu ambavyo atapata, kuna gain ambayo atapata kwa sababu ilikuwa ni kazi na anastahili kulipwa na pesa zake mwenyewe. Alienda kwa interviews kibao sana ambazo alikuwa akiclaim ya kwamba ni pesa ambayo anahitaji ama ni pesa ambayo alikuwa anastahili kulipwa, ikizingatiwa yeye mwenyewe tayari ako na madeni ambayo anapaswa asettle, na madeni yale kuyasettle ilikuwa ni mpaka hii pesa ilipwe ingie kwa akaunti yake ndio aweze kusettle ile madeni. Na deals zile zile ambazo alizifanya kwenye ile kaunti ya Machakos, pia ifahamike ya kwamba kuna watu ambao wako nyuma yake ambao wanastahili kupata hino pesa, lakini mwisho wa siku ambaye ndio gavana wa ile kaunti ambaye ni Wavinya Ndeti amekatalia kabisa kupeana hino pesa, na kila wakati akiulizwa azungumzie swala hili amekatalia kabisa kufunguka endapo atamlipa na atamlipa lini, kwa sababu at once tulikuwa tunajaribu kusema kwamba Ikiwezekana alipo hata kama ni pesa nusu nusu ama partial of the amount, at least mwenye aweze kusettle maisha yake ama asettle zile bills ambazo zilikuwa zimemwandama. Lakini mpaka sasa hakuna mtu yote ambaye amejitokeza at least kucriticize serikali ya kaunti ya Machakos. Ni basi jamaa wetu yalia na kuhuzunika. And mimi nikwambie tu, yani kitu ambayo imenifanya nilete hii story hapa ni kwamba vijana wengi kwa sasa, the reality ni kwamba wanafanya kazi na serikali, na wengi mpaka sasa tunavyoongelelea, they are still demanding their money kutoka kwa serikali. Pia vile vile wameahidiwa kwamba watalipwa na ni pesa ndefu sana, lakini mwisho wa siku unapata serikali ile inapita, serikali ijayo inakuja, na mwisho wa siku kulipwa hawalipwi, ikizingatiwa kwamba ni gavana ambaye ni mwanamke na ni gavana ambaye anatarajiwa ya kwamba akuwe na ile human at least ajue kitu gani ambacho anapaswa afanyie watoto zake, because ile age limit, ile age ambayo ako nayo na age ya Kioko ni age ambayo anafaa kumchukulia kama mtoto wake, at least ajue ya kwamba huyu ni mtu ambaye yuko kazini, anatafuta kipato ambacho anataka yeye mwenyewe pia ajiwekeze vizuri. Lakini mwisho wa siku badala kwa achukue ile hatua ya kwamba achukue hatua at least ya kumwita hata ofisini ya kumwongelesha ili aache kuongea hizi story kwenye media kila wakati, kwa sababu inaonekana kama it's just like dirtifying the name of the governor at the moment, kwa sababu pia still yeye mwenyewe kama Sammy Kioko ni mtu ambaye ako na platform kubwa sana nchini Kenya, na siku zote akitoa press lazima watu watatizama na kuangalia ni kitu gani ambacho anakiongelelea, na kwa sababu watu wengi wamemzoea ni mtu ambaye anafanya content za vichekesho, basi hata kauli zake ambazo anaziongelelea watu wengine huzidharau na kuzipuuza, lakini mwisho wa siku jamaa anaumia, kwa sababu mpaka sasa ni pesa ambayo anaidai, mpaka imefika wakati anauza mali zake ili aweze kupata some of the amount, aweze kusettle kuna place ambazo alichukulia loans ambazo anapasa yeye mwenyewe target yake alikuwa apate hiyo hiyo pesa ndio aweze kusettle zile loans zake ambazo alichukua kwa minajili ya kufanyia kazi kaunti ya Machakos. So this is very bad for sure kabisa. Kuna mtu nimejaribu kuulizia Kikamba very bad inaitwaje, lakini sijafahamu. So lakini the real thing ni kwamba ni kijana mwenzetu, so we need to talk about it, we need to make sure that amepata haki yake, justice imepatikana pale ambapo inastahili. Nimeona kuna baadhi ya video ambazo nimeziona pia, kuna baadhi ya watu Machakos wameanza kuandamana, at least huyu jamaa aweze kupata justice yake. Mi nataka pia sahii kuona vichwa vikubwa sana vya kutoka Ukambani pia viweze kuzungumzia swala hili ili liweze kufika mahali ambapo jamaa atapata haki yake. I do wish hata president aweze kuingilia kati ili jamaa apate haki yake, kwa sababu if we talk, tukizungumzia kuhusu Gen Z ama tukizungumzia kuhusu vijana ambao ndo tunasema kwamba they are the future of the country, nafikiri hawa kina Sammy, these are the people ambao wanapaswa waangaliwe, kwa sababu I'm very much sure kwamba hii milioni yote 19 si pesa ambayo yeye anahitaji ili aiweke mikononi peke yake, yaani imfaidi peke yake, japo ni pesa ambayo pia yeye akiipata kuna watu wengine ambao watafaidika kutokana na ile kitu. So ikitokea kwa sasa mtu kama huyu anadhulumiwa, ama ikitokea kwa sasa mtu kama huyu hapati mshirika ambaye atamsaidia at least apate ile haki yake ambayo tunaona wazi kabisa ni haki yake, na kama ni kitu amekosea ama ni kitu anaongea uongo ama ni kitu ambayo anamsingizia governor, then we need the governor to come up out at least na pia atuambie ya kwamba it's true ya kwamba huyu jamaa anafanya hivi na hivi, but the truthness in hivi na hivi na hivi. So hiki kitu ambacho akiongea huyu jamaa ni uongo, at least kimake ile picha kule nje tujue kabisa anachokiongelelea Sammy sio kitu cha ukweli, lakini kile kitu ambacho governor anakiongelelea ndio kitu ambacho kinapaswa, yani kinastahili kufuatiliwa. Lakini governor akiendelea kunyamaza, we are going to trust Kioko, kile kitu ambacho anakiongelelea tutajua ndio hicho, kwa sababu video na picha ambazo zinasambaa mitandaoni sasa hivi kuona kijana kama huyu anadai pesa yake ama anadai haki yake kwa serikali ya kaunti, na mwisho wa siku unamwona anatandikwa na kuchapwa na kupelekwa mpaka hospitali na kugeuzwa hospitali moja mpaka nyingine, kisa na maana ya kwamba anafanyiwa rufaa kwa sababu hali yake imekuwa tete. Na tumeongelelea sana stori za police brutality, lakini bado mwisho wa siku we have to come here leo, kesho, kesho kutwa tuendelee kuongea hii story. So ladies and gentlemen, that's what I had today, na nikasema kwamba we need to share this video at least ifikie wale watu ambao they can be responsible at least waweze kumsaidia huyu jamaa, kwa sababu kitu ambacho akipitia kikweli, tukijaribu kuvaa viatu vyake, hata mimi na wewe, I don't think kama vitatufit kiukweli kabisa.